Kwa siku ya pili, wabunge wameendelea kupokea mafunzo kuhusu shughuli ya bunge hilo, huku mdahalo mkuu siku ya leo ukiwa uhalali wa hazina ya CDF iliyofutiliwa mbali kwenye uamuzi wa mahakama. Wenyeviti wa hazina ya CDF na wale wa hazina ya kitaifa ya uwekezaji miradi watawasilisha ripoti kuhusu maoni na makubaliano ya wabunge. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anahudhuria mkutano huo kwa sasa na tunaungana naye atueleze ni yapi ambayo yameafikiwa hadi sasa.
Swale, tumeendelea kukita kambi hapa Safari Park ambapo wabunge wanaendelea na mafunzo kuhusu majukumu yao, na tumeweza kuhudhuria baadhi ya mikutano ambayo yamekuwa yakiendelea. Masuala ambayo yamezungumziwa kwa sasa ni kuhusu swala zima la uchumi. Tunajua kuwa hapo jana gavana wa Benki Kuu ya Kenya alifika hapa na akaweza kueleza wabunge kuwa wasaidie serikali kutatua lile swala la madeni kutoka nchi za ng'ambo, ambayo anasema kuwa ikiwa madeni yataenda juu zaidi basi yataleta shida na kuchangia katika labda serikali kukosa kutekeleza majukumu yake. Lakini ile tunasubiri kikao ambacho tunasubiri na tunasubiri kwa kina kabisa ni ile ambayo wabunge watafanya mkutano na wale viongozi wa kama ulivyosema CDF na ile NGAAF ambayo hutumika na wakilishi wa kike ambao wamechaguliwa. Na swala zima ni sababu tunajua kuwa tume ya kuratibu mishahara imekuwa ikiwa na masuala kadhaa kuhusu marupurupu ya wabunge, lakini pia tunajua kuwa mahakama ilitangaza kuwa CDF ilikuwa inatolewa kinyume na sheria, lakini tunajua kuwa pia wabunge wameshikilia kuwa ni haki yao kupata hiyo CDF ili waweze kutekeleza baadhi ya miradi katika maeneo bunge ambayo wanawakilisha. Na labda kidogo tupate maoni kutoka mbunge wa Kiambaa ambaye tunajua kuwa alihudumu katika bunge la 12 na sasa pia amechaguliwa katika bunge hili la 13. Labda kidogo tueleze. There's a lot of concern about that CDF and the fact that the High Court declared it null and void. As a member of parliament representing the people and with the issues that have come up regarding CDF and of course the NGAAF monies that are given to the county women reps, what is your feeling and what is your expectation about the meeting that will be held later this afternoon?
I think it is of great concern to all members because at the end of the day, CDF is what has enabled us to propagate some development agendas within the constituency. We have some small problems in our constituency level. And as you understand, there is what we call the devolved government. Actually, the CDF is the lowest level of devolution. But we have also been able to educate so many kids using the CDF. We have been able to give students an opportunity to go to schools, to renovate our public primary schools, and the issue of insecurity that affects our constituencies, we are able to address it because we can be able to build using the CDF money. So we have been having a conversation with the CEO, Bwana Buno, and he said there is nothing to worry about because whatever was called unconstitutional is the 2013 Act, but now what we are currently using is 2015 NGCDF Act, whereby it's National Government Constituency Development Fund. It has nothing to do with devolution. It has nothing to do with the county. Even the money allocated for the CDF, we normally use it on two functions: education and security. So we are hoping that we'll maintain the CDF, we'll continue with the CDF, because we have been able to touch so many students and so many people's life using the CDF money. So the feeling across the board, it is something that it is our right, and we are hoping that the CEO is up to the task. There is a matter already in the court of law, but we are waiting to see what will happen. If the need be, we do registration, or we file for, we amend the law, then we are going to do it so that at least we make sure whatever we are given by the national government is able to help us propagate our development agenda in the constituency.
Other than that, there's also that expected announcement by Moses Wetangula, Speaker Moses Wetangula, on the Salaries and Remuneration Commission, the decision to scrape the allowances given to members of parliament. What is your expectation regarding, of course, the announcement that also will be made tomorrow when SRC comes before the members of the parliament?
I think the speaker made it clear, because in any organization, you cannot decrease the salary, you can only increase. And what we have We had a Kamukunji last parliament, the 12th parliament, with the speaker who came and he was able to tell us whatever they had discussed with the CRC, and we agreed in terms of whatever they had agreed the CRC they are going to do. But we are not taking it in good faith, because what CRC did, they gazetted the salaries, they gazetted about the car grant after the 12th parliament was out. So they were supposed to have wait, they were supposed to wait until the 13th parliament comes into place. But the speaker is saying there is negotiation going on. At the end of the day, they must reach to an agreement whereby probably if the agenda that the speaker is pushing and the concern of all the members and the welfare of all the members, whether the CRC will be able to take it on board. So we are waiting to see what will happen in the course of this week, or in the course of the week when the chair lady comes in.
Thank you, thank you very much. Swale tuliweza kueleza kuwa kuna baadhi ya wabunge ambao walichaguliwa ambao ni wamechaguliwa kwa mara ya kwanza. Labda kidogo tupate tu maoni kidogo kabla ya kurejesha studio. Ulichaguliwa kwa mara ya kwanza na ukaweza kubwaga baadhi ya wale ambao tunasema ni vigogo katika ulingo wa kisiasa. Labda kidogo tueleze umeweza kuhudhuria mafunzo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa. Ni yapi umeweza kuona kama mbunge ambaye anahudumu kwa mara ya kwanza?
Asante sana Chemtai. Tumeweza kujifunza mengi, hasa kutunga sheria na vile tunavyofanya kazi kule bungeni. Tuko hapa kama vijana na tuko ready kufanyia kazi wa Kenya, na tumekuja kujifunza jinsi ya kufanya hiyo kazi. So tuko hapa na hiyo roho ya kufanya kazi na tuko hapa kujituma ili tuweze kufanya. Kuna kazi mingi sana inafaa kufanyika, kuna sheria mingi sana inahitaji kutungwa ili tuweze kuafadhalisha maisha ya mwananchi ya kawaida. Tuko hapa kwa niaba yao na tunawaambia wasife moyo, tumekuja hapa kwa ajili yao. Asanteni sana.
Asante. Na labda jana tuliweza kueleza kuwa kuna baadhi ya wabunge ambao wamechaguliwa ambao walikuwa wanahudumu na wale ambao wamekuwa kwa vyeo tofauti. Hapa tuna mbunge wa Keiyo North na ni ambaye alihudumu kama mmoja wa wasaidizi wa seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Labda tueleze uliweza kufanya vipi ukatoa ushindi?
Kwanza kabisa napenda kushukuru watu wa Keiyo North Constituency. Kwa kweli nilihudumu kwa nafasi yangu kama msaidizi na nikafanya kazi jinsi ilivyotarajiwa na wananchi, ndiposa nilipojipeleka pale kuoffer my candidature wakaconsider kulingana na ile jinsi ambavyo nilikuwa nimeperform hapo awali. Kwa hivyo ni mambo, na sio mimi peke yangu, tuko wengi. Hata hapa mwenzangu hapa pia alikuwa katika hizo nafasi, na nataka kuwasihi wale wote ambao wanafanya kazi mahali popote pale kwamba ukiwa upewa nafasi udumu, give it your best, na siku moja Mungu pia atakujalia. Asante sana.
Na kabla niwaruhusu kuelekea katika kikao na nirejeshe studio, jitambulishe, unatoka kaunti ya Nandi, umechaguliwa kwa mara ya kwanza, wengi wanaona kuwa ni kijana. Uliweza kufanya vipi ukaweza kupata ushindi, na labda matarajio yako kama mbunge sasa anayehudumu ni yapi kwa wale ambao walikuchagua?
Asante sana kwa majina ni Joseph Lelmengit, mbunge kutoka Emgwen constituency, Nandi County. Kwanza kabisa ni washukuru watu wangu kule nyumbani kwa kunipa hii nafasi. Mi nimejifunza mengi sahizi katika ya legislation na maneno ya oversight, maneno ambayo tunapaswa kufanya kama wabunge. Mimi kama kijana, mimi nilienda kule constituency nikaomba kura nikiwa wasii ya kwamba for youthful and enthusiastic leadership mnipei nafasi ili niweze kuwa represent vijana wengine, na vile wamenipa nafasi nitahudumia kila mtu yule ambaye alinichagua na wala hawakunichagua. Watu wote kwa sasa ni wako sawa. Jukumu ambayo niko nayo kama in the lessons zenye tumejifunza wakati huu, jambo muhimu kabisa ambayo nilikuwa niangalia ni maneno ya foreign debt. Kama kuna uwezekano ya kwamba government wanaweza negotiate na foreigners kwa maneno ya mortgages na debt, ili pesa yote ya serikali isikue tu inatumika tu inalipwa deni, kuna ingine inaweza baki ile tutumie kusema. Asante sana Jemto.
Asante sana. Aswale, kama ulivyoona, hao ni kati ya wabunge 17 ambao tuliwaeleza kuwa ni kati ya umri wa 24 na 35 ambao walichaguliwa kuhudumu katika bunge hili la 13, na tutaendelea kukita kambi hapa kuweza kupata wengine, kuweza kupata ile tunasema experience yao, na umesikia kuwa wanaendelea kupata mafunzo ya jinsi wataendesha shughuli zao kama wawakilishi wa wale ambao waliwachagua. Hapo baadaye katika taarifa yetu ya saa 10, saa 1 na saa 3 tutaweza kuwajuza ambayo yatajiri hapa baada ya mazungumzo kuhusu swala zima la CDF na hiyo NGAAF itakapojadiliwa na labda maafikiano ambayo yatafikiwa. Swale, kwako.
Chemutai Goin kutoka hoteli ya Safari Park akitu.